Yaani OCS wanachezea pabaya. Kuna watu wengine, watu wangu niwaambie, kuna watu wengine huku nje ukicheza na, yani ukimtukana tu ama umfanyia akasirike, yani avunjike moyo, ama umfanyie kitendo ambacho kitamuumiza, yani kimuumize either emotionally ama physically, utalipia. Huwa hata wengine haipiti hata siku mbili, huwa utalipiwa kwa sababu utalipia, kwa sababu kuna watu wale ambao Mungu anawapendelea zaidi. Yaani Mungu anawapendelea zaidi. Kwa tu kama vile sisi tuko wazazi, unakuta umezaa watoto wako, ndio ukiulizwa unawapenda, lakini action inaonyesha kuna kale kamoja ambao kanapendelewa zaidi. Ndio vile sasa Mungu tu pia huwa yuko na watu wake ambao anapendelea. Huyu David huyu vile hawa wanamfanya, hawataamini. Dave, watu wengi tumewaona walikuja wakiumiza Dave, wakifanyia Dave mambo mengi, waliishia wapi? Waliishia wapi hao watu? David mwenyewe tu, tukiangalia David mwenyewe wa Biblia. David wa Biblia, mke wake mwenyewe alimcheka wakati David alicheza nguo zikaanguka chini. Mungu alikasirika akasema, unacheka mwenye amenidansia mimi. David amenichezea mimi na unamchekelea. Kwa wale wanawake wote ambao walichelewa kuzaa kwa Biblia, hawa kina Sara, ni wewe ndio utakuwa sawa mwisho kuzaa. Imagine bibi tu wa mtu amecheka tu, kama vile mtu ucheka mume wake akicheza pale. Akicheza tu namchekelea, asema wewe hujui kudansi. Lakini alipata punishment pale. OCS utakuja yani hapa na tena tunaomba maombi ile ya waje wakose amani mpaka waje kuomba msamaha. Na watakuja kuomba msamaha, na OCS utakuja omba msamaha ukilia wewe. Na utasikia haya, utatumana msamaha waje wakuombea msamaha. Maana yake wewe utashindwa, utaanzia wapi? Acha hivyo vile unajibeba. Afadhali Mungu akuinue juu kuliko kujiinua juu. Ule ule Mungu aliyekuinua huko juu OCS ndio huyo yuweza kuteremsha chini na dakika moja ukataki kuamini. Kama gunia la makaa. Mwanzo watu wangu, nashukuru sana kwa wale wote ambao wanamwombea Freddy, wale wote ambao wanamsupport kwa maneno ya kumpa morali, wale wote ambao wanahuzunika kwa yale yote ambayo wanapitia na Freddy na David. Nawashukuru sana kwa kazi nzuri mnafanya, tuzidi kutia bidii. Tumejionea caretaker ndiye. Attitude yenyewe mwanzo na ukali wote ule alioko nao ndio hivyo. Ameonyeshwa TV, ashikwa na bumbwazi, hangeweza kuongea. Hiyo yote tumeona sawa. Lakini unaona ile mlango ya choo ile haina ile niseme nini, ile nini lock ya kunini ya kufungua hivi iwe kambe mtu amfunga na ufungu kule ndani, yamfunga akiwa na nje, si ndio? Huo mlango ni ule ukisukuma wajifungia na ndani. Na ukiangalia uko sawa kabisa, hakuna mahali wametampa napo ili tujue imfanya mlango kwenda pembeni hauwezi jifunga, si ndio? Sasa inamaanisha kamba kuna mtu yuko mle ndani amejificha. Angoje usiku ufike afanye amalizie yale walikuja kufanya hawakutimiza. Freddy, usikae hapo, advice tu. Hata hiyo time ingewezekana muondoe vile utakabeba vya kubeba uondoke. Maanake wenyewe walikuambia nini kwa barua? Usijaribu kuhama pale. Maanake hiyo choo mjiulize ni nani aliyeko hapo ndani? Ambaye imesukumwa vile haiwezi nini, sijui mmeona vile ninavyoona mlango haiwezi nini, haiwezi jifungua, yani huwezi sukuma ndani ikafunguka. Na ukiangalia kuna mahali imeguswa guswa, tuseme imeharibika vile. Haya, tuangalie hii viatu. Hii viatu vimechukuliwa kimoja kimoja. Mwanzo ni kutaka kumtesa tu asikie vibaya, manake hata kivaa. Cha pili tuliona ile siku ule mafi ngumu pale alipokuwa kulikuwa kuna viatu vya watu moja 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 moja, mpaka nikawaonea huruma wale wenye hivyo viatu. Sasa pia tukitia Freddy kwa maombi, Tuzidi kumwombea, manake hivyo viatu visije vimbebwa vikapelekwa ule mzee amroge. Ule kijana sijui ule mavingumu ule sijui ule, hata hiyo jina hata sitaki kuitaja. La tatu ni Charles aliyekuwa kwa pale. Charles hakuwahi penda TV kuona. Kumbuka ile siku alivyoona ya Devu alitaka kuipasua pasua. Manake akiibeba atakwenda wochia wapi wakati hata kule kichakani ni kichakani. Ndio hivi vile amefanya kwa hii ya nani, hii ya Freddy. Na wakifanya hivi, unajua OCS na nani hawange kuja huku kwa Freddy. Wanajua sheria. Wanajua sheria ni makosa. Na ndio maana wakapanga na Charles, ye Charles aje huku na wale waende kwa Devu. Juu Devu si ofisa. Sasa wakienda kule wana mamlaka ya kufanya vile wanavyotaka. Ndio wakabadilishana hawa, kwa sababu hii tukio imefanyika kwa mara moja. Itakuwaje walifikiria kimoja namna hiyo? Iwe hii hii wakati Devu yuavamiwa studio, ndio vile Charles nani Freddy naye kwake kumvunjwa. Sasa walipanga wakasema hawa waende kwa Freddy, hawa wakina Charles waende kwa Freddy na huyo OCS na nani waende kwa Devu. Hivyo ndio ilikuwa. Haya. Uliona OCS alikuwa mkali na gari yake. Akasema unajua hii gari huyu alinirekodi hadi akarekodi gari yangu. Kumbukeni story ya mwanzo hapo wakati wa wakina Njagi na wakina hawa watu wengine walikuwa wakisema hao wote waliokuwa kukuweko huko. Hata tukiangalia zile video tulikuwa tunaona gari nyeusi ambayo inawapelekea vyakula. Na ile ambayo hiyo yapeleka weapons kule. Na ndio maana sinyo zaidi, kwa sababu gari yake isije ikajulikana, kwa sababu hiyo ndio ile, kwa sababu walitaja gari nyeusi ambao huwa yapeleka nini? Yawapelekea vyakula huko na weapons. Na ndio maana hataki gari yake inani. Unajua wanasema mwizi hapendi kuibiwa. Nikisema hivi namaanisha vipi? Yeye vile anavyochukua ma weapons akipelekea wale goons, ndio anaekeleleshea Freddy ya kwamba yeye achukua nini akipeleka, kwa sababu Freddy yake ilipatikana tu kwa mikono ya Dev hiyo siku ambayo hata Freddy mwenyewe alikuwa amekaa hakujua. Dev akachukua vile hao goons walikuwa wakimbia nayo kwa maji wakaiacha. Lakini yeye sasa yuongelelea pale amezidi, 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 kwa sababu yeye ndio huwa yuwapatia goons manani, na hataki mtu mwingine ajaribu ku. Ni sawa tu watu wangu, tuzidi kuombea Freddy, kila kitu kinaenda kuwa sawa. Na wakumbushe tu tuzidi kuomba, tusivunjike imani, tusivunjike imani kabisa. Wakati tunaanza kuvunjika imani, na ndio Mungu naye, yani wakati tunaona kama mambo hayaendi, nimesema ndio Mungu huwa yuaja. Tuwe tu na imani yake, tutacheka tu na si kitambo. Kila kitu kitakuwa sawa. Si ni sawa? Na tuzidi kuomba tena Mungu awa expose hawa watu. Ile mipango wanaopangia wakina Devu iwaregelee wenyewe. Ile mipango wanaopanga iwaregelee wenyewe. Iwaregelee wenyewe, ibackfire, na Mungu awa expose, awaweke hadharani na mtaona, mtajionea. Si ndio watu wangu? Na pia tumwombee Freddy apate nguvu na Mungu amliwaze roho yake, manake wanapitia wakati mgumu. Mungu awape nguvu yeye pamoja na Devu na watu wake hao. Mungu awape nguvu na awazidishie, awape yani wawe na imani. Si ni sawa? Mshinde, muwe na jioni njema na nawapenda sana. Kindly like the video, kindly comment pia pale, na tuzidi tu kuwaombea. Maombi tu ndio chakula, si ni sawa? Maombi tu ndio chakula, ndio itatusaidia, ndio itatujibia hapa. Alafu tutashukuru.